Dakika ya 35 naweza kusema ni goli la kitaalamu, impossible yangu. Prince Dube anamwangalia mlinda mlango Aishi Manula amekaa namna gani upande wa mashariki mwa uwanja, anaichopa mpira pena kwenda ndani ya kamba kule na kupatia Azam bao la kwanza.
Naam, Azam Football Club, Prince Mwana Mfalme Dube anakuja kivingine, anakuja kwa kuamua. Hili ndio jambo ambalo lilihitajika kwa sababu ya formation namna walivyojipanga 4-2-3-1. Nilisema hapo awali inamfanya akae mwenyewe, na kama akiwa mwenyewe basi kunakuwa kuna numerical superiority ya wachezaji wa Simba Sports Club, wanakuwa na numerical advantage. Kwa hiyo kila mara akifika, kila akipata mpira kunakuwa kuna ugumu. Sasa anaamua kufanya maamuzi nje ya boksi, mashariki kusini mwa uwanja, anaamua kupiga in swing direct shot na inamwacha kabisa mlinda mlango Aishi Manula, anatafuta kabisa pembeni kabisa mbali na haya magoli. Aishi Manula amekuwa akipigwa sana, anakosa ule uwiano wa kutazama urefu wa goli, namna gani ajipange kulingana na goal line. Mpira unakwenda moja kwa moja katika nyavu, mabeki wanabaki wanashangaa, wanabaki wanaangalia, na mpira ukiendelea hivi hivi, Azam wana nafasi kubwa kupata mabao mengine zaidi, kwa sababu imekuwa ni direct football. Simba wanalazimisha kwenda wakitumia shifting of zones, wakipiga mipira mirefu kulazimisha kwenda mbele ambayo imekosa accuracy, na nilikuwa nikiona recoveries nyingi wakifanya Azam kwa sababu Simba wakipiga mipira inakuwa mirefu, na hii imemfanya Enoch Inonga Baka kuwa thrice defender, kwamba analazimisha kwenda kila zone ya mpira, na hii limewagharimu, na wakiendelea hivi hivi inaweza ikawa balaa.
Inaweza ikawa balaa leo Simba likawakuta leo na Juma.